Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Get Naked with Lydia, where we hold authentic and vulnerable conversations about relationships, friendships, family, and even general lifestyle. I'm your host, Lydia Wanjiru. Remember to follow me on all my social media platforms at lydiawanjiru.ke. And also remember to subscribe to my YouTube channel, Get Naked with Lydia. And as you watch this video, please kindly hit the like button. Tafadhali. It only takes a second and it is absolutely free. There is no charge. Comment down below about today's video, something you learned, something you feel like laughing about, because it's a story time. This story is long, long overdue because I have been promising people this story for the longest time. And today I just felt, you know what? Let me just give it to you. Let me just give it to you. A sit down with me or a story time, always a fun moment. And before we get into it, let me just plug you on our shoot location today. This is a two bedrooms apartment in Parklands that you can hire as an Airbnb for long term ama short term basis. You can have it for a night or a few days, a staycation with your friends or yourself or with your partners. Na wale watu wa corporate, kama mko na mgeni, mnatafuta mahali pa wageni wako wata feel at home, these are the right apartments for you. They also have different sizes. Those are studio apartments, one bedroom, two bedroom, three bedrooms, and four bedrooms in different areas in Kileleshwa, Riverside, Parklands, and even at Ngong Road. For more information or more apartments, please contact Edmo Suits with the email on the screen ama uwapigie direct with the contact on the screen. Luxury home. Without further ado, let's get into the video. So this is 2018, and I got a new workplace. Like I started working at a new restaurant, and within a few weeks, I would say a week, weeks, because I don't think it took like more than a month before me and this guy started winking at each other. Oh, we were working at the same place. So we met at the place of work. I know, I know. Don't shame me. Don't shame me. I'm not the only one who has dated a coworker. I'm not the only one. So tukaanza kuangaliana kuangaliana to check each other out. Alikuwa anafanya department ya jikoni and I was working in the service department. That is, that time nilikuwa waitress, alikuwa a cook. Then with time we got promoted, he became the chef, I became the supervisor. So tukaanza kuchekiana and then it happened to be his birthday in September 19th. That's his birthday. Sijui kwa nini sijaisahau. Like Lydia, really? Hujaisahau birthday ex wako mwenye alikupea character development. Anyway, his birthday is September 19th. So his friends, mi sikuwa najua hata ni birthday yake that time. So his co-workers, colleagues and friends, they decided to give him a little surprise. So we were also working with another lady called like me, Lydia. So she went to I think supermarket Naivas, got a beautiful cake, and also got a few drinks. Were there drinks? I can't remember, but because I remember later we went partying. So one of the colleagues wake wa this guy, how will we call him? Guy. So Guy, no, we won't call him Guy. How do we call him? 101. Yes, let's call him 101 because he gave me 101 character development. So friends wa 101, one of them akaniambia, "Lydia, si wewe na fulani mnaishi the same area, eh? So leo ni birthday yake, how about twende to msurprise, just tag along, tag along, gari iko," because the guy, now this friend had a vehicle. Kaniambia twende. So mi nikasema yeah, hata ni free lift on my way home. So yeah, deal. I'm always down for whatever, partying. Anyway, sasa hii nimezeeka. So tukaenda tukafika. So the lady mwenye alimbuyia keki was his girlfriend. I didn't know. Guys, I'm barely one month into the company. So I don't know that that lady is his girlfriend. So wana communicate venye mna communicate tu na mtu wako, naambia, "Baby, I'm coming," na come na come, lakini umwambie unakuja na watu wengine kumsurprise. So the guy was expecting his girlfriend. So tumefika kwa gate, akapigiwa na girlfriend, Come down, unifungulie gate. Akakam, then we were like, surprise! Happy birthday! And tukaingia kwake, tukakata keki. Now, tukikata keki, aki guys, I was wild. I was a wild child. I've always been wild. So, tukikata keki, mimi nikaambiwa nimkatishe keki. And you know the way me that time tena nilikuwa single. I was single for so long, like a few months, maybe 6-7 months. So sijui niliambiwa nimkatishe keki ama ni kiherehere yangu. So venye mi najuanga like to make it like fun, mkikata keki mnapea, I'm so embarrassed because he's not my boyfriend and his girlfriend was looking at me like, so nikimpea keki nilimuumisha, like nikaeka keki kwa mdomo yangu, and then now he was supposed to take it from there. So all along mi hata si notice, nili notice much later into the night that this girl ananiangalia vibaya. So nikampea keki, nikampaka kwa uso, tukaimba, tuka have fun. Then we decided let's go out, let's go out clubbing sisi wote, let's go out, have fun, nini nini. So on our way to where we were going, the guy said, hey, amekuwa akikunywa tangu the previous day, because the previous day alikuwa na marafiki zake wa home wakamlewesha sana juu ya birthday yake. So he feels like akiendelea kulewa kama hajakula, because tulipata kama amelala, so ni kuamshwa aliamshwa. So akasema, akaniambia, said we were chatting, we were talking with him, akaniambia, wah, mi niko njaa, unajua nimelewa tangu jana nini nini, ka tunaenda kukunywa tena manze, ka sitakula kitu manze, pombe itanifaa up. So I was like, oh, okay. Hata mimi I felt a bit hungry, na also mi pia sipendi kulewa kama sijakula kitu, because it's common sense, yeah? Unafaa kuwa na foundation kwa tumbo. So I didn't have money to feed the whole crew, the whole group. So vile tulifika kwa hiyo club, nikamwambia mimi unless ni buy nyama, and then it's his birthday, so I'm like treating him, unless ni buy nyama tukule na wewe. Tumeorder drinks nini, watu wameanza kuchapa shots. Me and him excused ourselves. Remember, bado ule girlfriend yake ako kwa meza na mimi sijui. So we agreed, me and him, tukutane pale nje and grab some meat. Hiyo place, hiyo club walikuwa wanauza nyama. So mi kaenda nikaoda kanyama, tukakutana hapo nje, tukakula. So one of his friends, another one now from the group still, akaanza kukuta, aka grow curious, akaanza kututafuta. Akatupata nje place yenye wanauzia nyama, kona, tumejificha mahali tuko tu, tunakula, that is. So akatuambia, manze bro, unatafutwa. Akamwambia hivyo. So I think they knew what we were talking about, because ni kama ule alikuwa na msignal girlfriend yako amejam, yani ni birthday yako and then uko na huyu demu unapotea potea nini nini. So akamsignal akamwambia, manze nakam. Akamwambia sawa. So tukarudi kwa club ndani, tuka have fun, tukakunywa, tuka dance, and then that was that. Kila mtu akaenda home kwake. Sasa me after that, that's when now we noticed like each other, ile we ni vibe, mi ni vibe, tunaweza vibe. So kurudi job ndio sasa tukaanza kuangalia nanga, kusalimiananga, hi, ile ya kusmile nini, watu pia wakaanza kunotice notice. And then tukaenda pia club one time, I think the following weekend ama a few days later. And then that's we, I don't know, after a few drinks we kissed. We kissed, we danced, and then sasa mambo ilichemka from there, because that's when we realized, hey, what is happening, what is happening, like uh-uh. Alafu kila mtu job ameanza kuongea nini nini. And pia tulikuwa tunaishi same area, like from his house up to nyumba yangu ukipanda mat ni 10 bob ama 20 bob. Siku hizi hakunanga mat ya 10 bob, ama hata ni like a 10 to 15 minutes walk. So kukutana nayo ikakuwa it's easier kumeet. Aya, from then akaniita Netflix and chill. Lydia. Akaniita Netflix and chill kwake. I went, akanipikia, tukawatch movie.
Hey, mambo ikachemka. Mambo ikachemka. If you know, you know. I don't need to tell you everything, do I? So from there ndio tukasema, you know what? Akaniambia, hey manze. Au mi ndio nikauliza, mi by the way guys, I'm always asking like, what are we doing? Mimi I just don't assume things in my head. I'ma go with the flow. I'm not a river. I'll never go with the flow. So tuka agree now, let's date, let's try tuone hii relationship itatufikisha wapi. And hapo na hapo mapenzi ikaanza, tukaanza kudate. He, wadau, popcorn iko mkononi, kadrink kako pale pale, kwa sababu it just started, we just started. Haya, so relationship ikaanza, watu job wakanotice we are in together. And you know there is policy, of course. I think company zote zinakuanga na anti-relationship policy, like staff na staff hamfai kudate, staff na client hamfai kudate. If mkifindiwa out, mmoja ako anaweza vutwa kazi, that is. So but ours, I think, sijui ilikuwa so different because even the boss eventually realized we were dating. And what happened, because shift zetu initially zilikuwa zinaendanisha pamoja, kaa ako morning shift, mi niko morning shift, kaa ako evening shift, mi niko evening shift. So boss wetu after alirealize tuna date, tuliinterchangiwa shift. So mi nikiwa asubuhi, yeye ako jioni. Mi nikiwa off day, yeye hayuko off day, so that we, I think, we avoid to your kukuwe na minimal contact at work. Ah, we didn't mind because eventually after like 2 to 3 months nilianza nilimove in kwake. Like hata most of the days nilikuwa na spend kwake. Guys, when I tell you I left my fully furnished bed sitter to go and squeeze into his bed sitter. Hey, love, love. Yani niliacha nyumba yangu TV ya 32 inch. Nilibeba bed na mattress because he had a very bad bed and mattress that I carried, na nikabeba gas pia. TV ilipasukanga tukiwa na yeye. TV yangu nakumbuka ilipasukanga because one day tulienda tulispend kwangu, and then we were feeling like putting just mattress chini kwa floor, tulale kwa floor. So tukitoa mattress kwa bed, remember ni bed sitter, masaibu ya bed sitter, we tukitoa mattress kwa bed tuweke kwa floor, tukagonga TV. TV yangu sikuwa nimeimount kwa wall, so ikaanguka chini na frame na like na screen na ikapasuka. Na mimi sahiyo juu ya mapenzi I'm like, it's okay, no problem, tutabuy ingine. Guy, Jesus. Anyway, so tukaona tu unajua ni nini, we are meeting every day, we are spending every night together. So eventually tu nika move in kwake. We kikaanza kuniramba true colors. So this guy, sometimes I would, the first incident after mapenzi imeendelea endelea for a few months, nika notice that this lady anampigianga around saa midnight usiku, saa 5 midnight, saa 7. Nikamuuliza, ai, mbona udem ana, mbona hii juu sasa si alikuwa amemsave, so already nimeshika hiyo jina, mbona anakupigianga tu usiku these weird weird hours? Nani saa hii wanapigiananga saa hii unless hiyo time kama si mtu wako? So the guy akaniambia, ah, you know, we used to hang out together, siku hizi unajua to hang out, so maybe anataka tu kunijulia hali ama anataka kunijua niko wapi to hang out. Naambia kwa anataka kumu hang out like ni emergency, mtu anakupigia simu saa 5, saa 6, saa 7 za usiku kukuuliza uko wapi mu hang out. That's weird. But guess mtu wangu alifanya nini? Ananiambia, oh, nitamuongelesha, nitamuongelesha. Sasa badala ya kumuongelesha, the guy changed the lady's contact name. Tuseme example, alikuwa amemsave Eve, alimsave Mary. So ndio nione ni kama alimuongelesha, so Eve no longer calls. You get it? Hey. So calls hata zikapungua pungua. And then one day nilikuwa natokea job, si nikwambia shift zetu ziliinterchangiwa. So nilikuwa natokea job, nikampigia nikamwambia, hey babe, I'm on my way home, uko isa mi, yeah, ilikuwa ni off day yake, so mi ndo nilikuwa nimeingia shift ya asubuhi, nilikuwa natokea saa 9 mchana, afternoon. So nikampigia kumuuliza ninunue nini ya supper, tunakula nini supper, ndio nipitie, sinashukia kwa stage, so ninunue tu supper nikiendanga home, tukiingia kwa nyumba hakuna kutoka tena. Akaniambia, ah, hata tutapatana tu hapo kwa stage to buy supper cause nataka kunyolewa, ni off day yake. So nikamwambia, ah, sawa basi, nikiwa almost kushuka nitakupigia simu ndio uniambie to meet. So that was the agreement. So mi niko karibu kushuka, nampigia simu, hachukui, hashiki simu. So I'm like, "Ai, what's going on?" Nikampigia mara mbili, hashiki. Nikashuka mat. Kushuka mat, immediately akanipigia. Nikamuuliza, "Eh, mbona hushiki simu, uko wapi?" Akienda tu kuniambia kwenye iko, nasikia ni kama ako kwa stairs anateremka. Unajua venye kwa hizi mabuildings mtu akiteremka stairs mbio mbio utasikia tu echo. And then akienda kuniambia kwenye ako, nikasikia mtu amemuita kwa background jina yake, "101, 101, umesahau bag." And then immediately aka hang up. When I tell you this guy, this guy, So mi nikajiuliza, ai, sauti ya dem inamuita amesahau bag, kwani ako? Nikampigia tena immediately, juu ali hang up venye alisikia anaitwa na udem, ali hang up. Nikimuuliza, "Huo ni nani, huo ni nani?" So nikampigia immediately. Imagine hakushika simu. Yeah. Like, mbona ashike na ako na mtu? So me, I was so mad. Nikasema, "You know what? Nitasimama." Si unajua venye unajuanga kinyozi ya wenye mtu wako anaendanga. Kinyozi yake ilikuwa tu hapo kwa stage ya Wakongolese fulani, sijui ni Wakongolese ama ni Warwandese. So nikasimama hapo kuangalia ndani, simuoni. Nikauliza huyo boy, "Sasa poa, umeona mtu fulani?" Already huyo boy alikuwa ananijua. Akaniambia, "Ah, sijamuona, sijamuona." Nikamwambia sawa. Nikasimama tu hapo nje ya hiyo kinyozi. Immediately after like a minute or two, huyo boy 101 akanipigia. Ati, "Hey babe, uko wapi?" Nikamwambia, "What do you mean uko wapi? Wewe uko wapi?" Akaniambia, "Niko kinyozi." Nikamwambia, "Haya sawa, nakuja hapo kwa kinyozi." Nataka kuona kenye anataka kufanya. Sasa ameniambia ako kwa kinyozi na mimi niko kwa kinyozi. Nikamwambia, "Haya sawa, nakuja." Mimi nikajifanya sasa mimi siko kwa kinyozi. Guy venye alinikuta nimesimama hapo nje ya hiyo kinyozi, karibu alitamani dunia ipasuke aingie ndani. Because aliniangalia, tuliangaliana hivi like, "Mhm. Mhm." Guy, Lydia, oh my God. So akaniambia, "Oh babe, twende, hata sitanyolewa leo, nimetoka kuchukua kitu fulani na huku, unataka tukule nini?" Sasa anajifanya ako busy nini nini, ati tununue tu, juu anajua nimejam na maybe nadhani nitalipuka kwa barabara, like nitaanza kumkelelesha, and that's not me, sio tabia yangu kukeleleshana na mtu mbele ya watu. So akaniharakisha, mimi nimenyamaza tu, tukaenda tukanunua supper, tukaenda home. Kufika tu hivi kwa nyumba, ananiuliza, "Babe, mbona umenijamia? Babe, mbona umenijamia?" So ananitrigger, like ananichokora, anataka niongee. Nikamuuliza, "Ulikuwa wapi?" Ati, "Ah, nilikuwa kuchukulia beshte yake," nitamuita aje, tuseme Eric. Beshte yake alikuwa anaishi sasa hiyo stage yetu, uko mbele, uko ndani. Ati nilikuwa kuchukulia Eric kitu kwa ex girlfriend wake. Nikamuuliza, "Eric amekutuma?" "Eh." "Iko wapi hiyo kitu yenye ulikuwa kuchukua?" Ati hata sijui huyo dem hakuwa amemalizia, ameniambia nitamchukua. Yani hakujua hakuna hiyo kitu, so anataka kuniambia sijui maybe hata hakuichukua huyo dem, sijui hiyo kitu hayuko ama sijui hajamalizia. Sikumbuki ni ka story gani alinipea hapo. Nikamuuliza, 101, usione mimi ni mjinga. Like, nimesikia huyo dem akikuita jina yako mara mbili na akakwambia umesahau bag. Ni bag ya nini ulikuwa umesahau? Hiyo bag alikuwa amebeba yenye tutaweka vitu tukinunua supper, yenye tutaweka supper ndani. So hiyo ati ndiyo alikuwa anaitiwa. How weird. Mi sikuongea. Sasa anaanza kunipush, kunipush ati, "Babe, wewe unapenda kunishuku sana." Nikamwambia, "Me, I'm not buying that story. I am not buying that story. I'm not stupid. Mpaka uniambie huyo dem ni nani? Because hakuna ati, oh, beshte yako amekutuma sijui nini nini." Do you know, ilibidi ameconfess like, ati, "No, baby, nikikwambia ukweli, usijam, usijam. Na wewe juu unapenda kujam, mi nakwambia ukweli na usijam." Unaona venye mtu tu anakumanipulantingi ama anakugaslight. So mimi akaniambia ati huo dem ni beshte, alikuwa beshte yake, walikuwa wasoma na yeye college, na alikuwa tu anaenda kumsalimia, hakuwa anajua anaishi hiyo area. So huyo dem anaishi Third Street. Tunaona venye streets, like, zinaitwa nini? Estate inakuanga imepangwa streets, ni barabara main, lakini kuna tu streets hivi hivi. So si tunaishi second street from the road, huo dem anaishi third street. So anaishi nyuma yetu. Ati so ananiambia ati hakuwa anajua huo dem ni beshte yake from college, alikuwa anaishingi hapo, anaishi, alimove in hapo, so alikuwa tunaenda kumsalimia. Nikamwambia, kama ni beshte yako, why did you feel the need to lie the first time? Mbona venye nimekuuliza ulikuwa wapi, you felt the need to lie? It means there is something more than friendship hapo.
Akanipeleka hivi hivi, sijui ameanza kujitetea. Do you know what the guy did? Imagine, this guy alitoa longi yake chini ndede, akaniambia ati nimnuse ati kama amecheat. Ati kama unaona unanishuku nimecheat, basi ninuse, ninuse. I was like, mimi sijawahi ona kitu kama ati nimnuse, ati ni confirm kama amecheat. I'm like, so why is it going from your friend's ex to your high school friend now to nikunuse ati ni confirm kama amecheat ama hajacheat? Guy, that guy was so sick. He was so manipulating. Guy, my God. Hey, I was like, you know what? I'm so tired. I'm from work. Niliingia kazi 6 asubuhi. I'm just tired. I need to rest. Mi nikaingia bafu, nikaoga, akapika, nikakula, nikaingia kwa kitanda, nikalala. The thing with this guy, each time we argue, lazima akose kulala kwa bed. Like atashindisha TV. No, you remember we were living in a bed sitter. Atashindisha TV on the whole night. Akijifanya hapo anasikiza motivational speaking, sijui nini, hizo vitu za motivation, anaimba sijui gospel. Guy, na any other time you'll find him listening to those things. Na mimi ni nani? Mimi na usingizi. Mimi nothing can stop my sleep. Mi venye watu wasemanga, oh, niko na stress nimeshindwa kulala. Hey, sijawahi fika hapo. Hey, stress yangu haijawahi fika hapo. Mimi nitalala, mi nitakula. So nikalala, tukaenda like 2 days hatuongeleshani, job tuna snobiana tu, tunapitana, everyone can tell we are not okay. And then me, I think he just got insecure, akaanza kuniambia, oh babe, I miss you, anaanza kunitext na tuko job, I miss you, this feels so bad, hatuongeleshani, you don't understand me, whenever I try to tell you the truth unanishuku tu, like you just make me feel like I can't even be honest with you because you just doubt it. Manipulations, gaslighting. Ndio ikae sasa Kenya ameniambia ni ukweli, yet deep down I can feel in my guts. Mbona ali feel the need kunidanganya? Why? So mi nikamwambia, you know what, kama you are cheating, let me just go, I'll go home, take my stuff and move out. Nikuachie nyumba yako because me, I cannot stay in a place there is cheating. Me na cheating my relationship, I don't like it's, hey, never. But guess what? Nilienda home, ikafika usiku akakam, si mi nitoka shift wa kwanza, akakam mpaka akakuta nimepack bag yangu manguo, akanisindikiza kwa beshte yangu, akaniambia, oh baby, I wish you the best, like I would have wished things would have been different. Like anani wish the best na ananisindikiza. Aki guy, I don't know what kind of relationship that was. Anyway, guys, guess what? Sasa akanifikisha kwa beshte yangu na akarudi home. The following day, mimi nikabeba virago zangu because we continued chatting hata after amerudi home, akanibembeleza. Aki imagine nikarudi box na the following day nikachukua bag yangu na nikarudi home. Leo nikwambia, the moment you show a man that umeenda mara ya kwanza na ukarudi, aki mutaishi hivyo, utaendanga unarudi, unaenda unarudi, and that man will atajuanga tu hautawahi enda. So tukaendelea na relationship, tukaendelea na relationship. Akaanza tena kupigiwa na kadem kengine hapo, mara ananiambia ni cousin yake, mara ananiambia ni beshte, nikijua ni hiyo namba ana change. This guy used to change contact names. Ukishamuuliza huyu nani anakupigia, ana change jina ya huo mtu, anaandika jina ingine, kama maybe jina ya huo mtu ya pili ama ya tatu, ama na sijui. He used to change contacts name akijua unataka umeanza kumuuliza huyu nani anakupigia simu. So kukakuwa pia na the second incident, nani anakupigia, akachange name tena, sikuwahi muona tena. But now the problem, when nilirealize I changing contact names, na mi nilianza kucram numbers. Unajua simu kama si iPhone itakuonyesha jina ya mtu na namba yake hapo chini. So nilikuwa nashika jina na nashika namba kama za tatu za mwisho. So one day it happened, we were not going to work. Sijui nini ilikuwa, ni curfew ya corona. Unaona venye corona ilianza kuanza kuwa na ile curfew ya 6. By 6 kila mtu anafaa kuwa ako kwa nyumba. So job kwetu tulikuwa tumepewa off days.
tumegawanyishwa staff, half ina work for 3 days and the other half ina rest for 3 days, and then mkishamaliza kuwork 3 days, ile half ingine inakuja. So mi na yeye tuliendanisha na siku 2, like siku 2 tulikuwa tunapatana tuko kwa nyumba na yeye. So one day mi nimekaa hivi, hakuwa anajua. Sasa the following day ilikuwa niende kazi, nikapangana na manager wangu, nikamwambia, "Ah, si uniextendie uende, mi niende off day siku 4, ndio ile ya mwisho mimi nikae na baby home, and then alafu mi nitamuextendia next shift." So the guy expected hiyo siku the following day naenda job namwacha home. So asubuhi imefika, ananiuliza, "Hey babe, kwani hauendi job?" Nikamwambia, "Zii, tulipangana na manager wangu, because me I was the supervisor. Tulipangana na manager wangu to extend siku moja na mimi nitamuextendia next." So he panicked. Nikarealize amepanic. But me, I didn't pay too much attention to it because I just wanted to spend the day with him. So akazima simu, akaniambia, "Simu yangu iko na shida na because I just want to give you attention, wacha tu niizime icharge, hata leo ipumzike." So nikamwambia, ikafika jioni nikamwambia, "I want to, twende ka walk." Unajua hivyo hiyo story ya corona, kukaa kwa nyumba, hamwezi enda mahali, hamwezi tembea like sana mahali penye hamtalala home. So things were just so difficult that period. So nikamwambia jioni twende tu for a walk kabla masaa ya curfew ifike. Tukaenda walk. Tukirudi kutoka walk, mi simu yangu nilikuwa nayo, mi siachangi simu yangu. Tukirudi kutoka walk, I received a call from bibi ya rafiki yake who we had now became close, that the other couple. So huyu dem akaniambia, hey, alikuwa ananiitanga she, ako wapi 101? Nikamuuliza, "Hey, kwa nini na ni nini unashout hivyo?" "Pana, mi nataka kama mko naye mpatie simu juu nampigia simu ako mteja." Nikaweka simu loudspeaker. Mi sipatiani simu, nataka hata mi kusikia kenye wanataka kuambiana. Juu ule dem amewaka moto, ako wapi 101? So si nikaweka dem, nikaweka, nikamwambia, "Fulani anakutafuta na amejam." Nikaweka simu loudspeaker. Nikamwambia, "Nakusikia." Ati, "We 101, kujia huyo malaya wako. Mbona huyu dem anafanya nini kwangu? Ameshinda hapa the whole day." Nikamuuliza, wait, nikauliza sasa huyo dem, "We calm down, mbona unaongea hivyo na ni nani unaongea kuhusu?" Ati si ni ule ex girlfriend wake fulani fulani. So akanipea jina huyo dem. Tutamuita aje huyo dem? Eve. Acha tu tumuite Eve. Ati si ni Eve amekuja kwangu, ati tangu asubuhi ameshinda hapa, ati walikuwa wanakuja, walikuwa wameplan na 101 wakuje wanivisit. Now this friend, huyu dem alikuwa pregnant, I think 6 or 7 months hapo, alikuwa pregnant. So imagine my boyfriend alikuwa ameplan kuenda na ex girlfriend yake kuona best yetu sasa, because she's pregnant. Na pia huyo dem, huyu ex girlfriend wa huyu boyfriend yangu alikuwa na ball. Hey, sijui kama mumeelewa hiyo part. Sijui kama mumeelewa hiyo part. So 101 amepanga na Eve. Eve who is his ex-girlfriend. Now I'm being told now ni ex-girlfriend wake. Remember Eve ni ule dem mwenye anaishi wapi? Third Street. Mwenye niliambiwa alikuwa college friend. That one. Kumbe ni ex-girlfriend yake. Kai mwathani. Guy. Nikamuuliza, sasa nikauliza huyu dem, huyu mwenye anaongea na simu, huyu saa beshte yetu. "Are you serious? Huyo dem ni ex-girlfriend wa 101?" Akaniambia, "Hey, mimi hata sasa kujua, akuje amchukue atoke kwangu, anashinda kwangu anafanya nini?" Usijue huyu dem alikuwa, I think ni hormones za pregnancy. Alafu kumbe ule dem ameanza kusema ati sijui hiyo ball, sijui kulifika aje mpaka 101 akasema kwa simu ati hata hiyo ball, ati mi hata huyo dem si ex girlfriend yangu, ni ex girlfriend ya ati bwana ya huyo dem, ya huyu mwenye anatupigia simu. So huyo dem nitamuita aje? Nitamuita Mary. So Mary, nitaita aje bwana yake? Joseph. So 101, juu Mary asha expose kumbe Eve ni ex girlfriend yake, na sasa anataka kujitetea kwangu, Eve si ex girlfriend yake, juu najua huyo Eve is a lady from that night. So namuuliza, "Are you serious? 101, Eve ni ex girlfriend yako mwenye anaishi hapa Third Street, hapa nyuma yetu?" Ati hapana. Na kumbuka simu iko on loudspeaker. Ati hapana, ni ex girlfriend ya Joseph. Sasa Joseph ni bwana ya Mary, huyu mwenye ametupigia simu.
Mary wacha achemke. Na unakumbuka ako na mimba sijui ya 6 months. Wacha achemke. Namuuliza 101, uko serious? Because mbona Mary aseme ni ex girlfriend yake na wewe mbona sasa na yule boy mwenye ako kwa background ule Joseph anasema, "Hey manze bro, hata kama ni kunishikanisha. Sasa aje girlfriend yangu?" Nani huyo 101 akachukua simu yangu akaikata. Aka hang up. I was like, no, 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 niambie tu ukweli, niambie niambie ukweli because haiwezekani ati wale ndio wanadanganya, wewe ndio unaongea ukweli. Huyu dem ni ex girlfriend yako, na kama ni ex girlfriend yako, we are breaking up right now because ulikuwa kwa nyumba yake na sasa sijui kama bado mnapatananga. So already this situation is confirming a lot. Ati wewe unapenda kuniconcludia sana, utanibelieve mimi ama utabelieve watu wengine? Huyo dem ni ex girlfriend ya Joseph, si ex girlfriend yangu, na hata ako na mimba. Nikamuuliza, so panic yangu ilikuwa ikuwe hii mimba ni ya uboy, ikuwe mimba ni ya 101. Remember when I started dating 101, hakuwa ameniambia ako na mtoi. One year into the relationship, Mary ndiye alinihintia. Huyu sasa beshte, bibi ya beshte ya 101 akaniambia, na nikuulize shi, 101 ashai kuambia ako na mtoi? Hivyo ndo nilibreak wangu wa news ati 101 kwa mtoi. Nikamwambia, what? Hajai niambia. Ati anafaa kuambia, mbona akwambia na mumedate for almost a year? Mi nikaenda nikaulizanga 101. Ah, na mi alikuwa anajuanga mimi nilikuwa nimesemanga that time I cannot date a baby daddy. So all along amekuwa akinificha ako na mtoi. Mtoi alikuwa at that time tukidate alikuwa 6, 7 years. 7 years, yes. Juu alikuwa ameanza nursery, alikuwa ameanza shule. So huyu Mary tulikuwa tumegrow so close na yeye. Juu pia ati wakiwa na issue kwa relationship yao na Joseph, imagine nani alikuwa mediator? 101. Ati ndiye alikuwa anawasaidia kusolve cases. Mimi nilikuwa nachekanga because I'm like, huyu mtu mwenye sisi kesi zetu zina taking sijui how long kusolve kwa sababu ni yule mtu akubalingi makosa. Haya, sasa hii situation ikakuwa so worse. Mary nikampigia simu tena akaniambia huo dem akafukuzwa na Mary kwake, toka uende, mwenye mlikuwa mnakuja naye mwenye sisi tunajua ni rafiki yetu na ako na girlfriend, kama waezi kuja sisi huo dem pia alikuwa, Mary alikuwa anachukia huo dem already because I think there was some past issues wakiwa friends, I don't know. But sasa pia yeye alikuwa na feel like mbona ana entertain ex girlfriend ya bwana, ex girlfriend ya rafiki ya bwana yake. You know it's wrong. It also means maybe pia huyu bwana yake ana entertainingi ule huyu rafiki ya bwana yake nao 101 pia maybe ana entertainingi friendship na ma ex girlfriend wa bwana yake. So I think alikuwa anajiprotect from that situation. Anyway, we sasa usiku kwingine kimewaka moto. Mi nikaenda mute, nikaenda silence. Sijui nilishindwa niseme nini because now I'm wondering, huu dem ni ex girlfriend wa nani? Ni ex girlfriend ya nani? Remember, let me take you some time back, niliskip hii, sijui nilisahau. Tulikuwa tushafanya at this point, tulikuwa tumefanya introduction, tulikuwa tumeintroduceana kwa familia zetu. His sister ananijua, alikuwa ananijua mama yake na babake. Guys, nikiwaambia mimi nilijilipia basi ya kwenda Oyugis. Nilijilipia basi ya kwenda Oyugis, nikafika kwa hiyo boma asubuhi, yeye alikuwa ameenda the previous day. Nikafika kwa hiyo boma asubuhi, nikapata yeye usiku alipikiwa samaki na ugali. Mimi hata chai haikuwa imeiva, na ni watu wanajua uko kwa basi una travel the whole night, unakuja kama umechoka. Imagine, yani hiyo familia hata chai hawawezi kupikia, tupate chai hapo kamoto, usikie kajoto asubuhi, tumbo ifunguke. Niliweka bag chini, nikapata mama yake kwa bafu, ni watu wa seventh day. Nikapata mamake na babake kwa bafu akioga. So akaniambia, "Hey babe, tupike chai kabla mam wamalize kuoga, wakuje wakusalimie." Mimi sasa ni nini? Kuanza kutafutana na masufuria, kupikia familia chai. Haya, escort ya chai ni nini? Oh, sijui babe, unaweza kuwa na cash, mi sina cash, tutume shamba boy wetu nini mandazi. Lydia, toa 100, mtume shamba boy mandazi. Guy, mahali umeenda introduction. Yani sijui kwa nini that time sikuona hiyo ni red flag. Yani mgeni, si wewe ndio unafaa kupikiwa, like unafaa kupata umepikiwa, umeandaliwa ka breakfast kazuri, daughter in law, you know, our newest member of the family. We Hey, sasa ungeniambia ni red flag, tungepigana. So mi nikapika chai, nikatoa 100, tukapea shamba boy aende anunue mandazi. Wazazi wakapata nimewaandalia chai, wakanisalimia. Guy, do you know those parents, they didn't even ask me what's my name. Waliniuliza, "Habari yako, umefika, safari ilikuwa aje?" Najibu tu. Alafu, "Sawa sawa, hapa ni nyumbani kwa kina fulani fulani 101, karibu sana. Na tunaomba, unajua hatuna kijana mwingine, utuchungie huyu kijana wetu, hatuna mwingine. Unaona yeye ndio mzee wa boma after huyu wetu sasa amezeeka, huyu ndio next mzee wa boma, utuchungie sana. Na wewe ni kabila gani? Mkikuyu. Oh, ni sawa, ni sawa, tuchungie mtoto wetu. I was like, hiyo kitu ndio the only thing nilitake, like, hakuna, like, mi nakuchungiaje mtoto wenyu? Unafaa kuambia to take care of each other, mheshimiane, mpendane, muongeange mambo yenyu, mkiwa na shida mnaweza tuita to solve. Like, what's your name? Ana haja ni tribe na uchunge mtoto wao. That's it. Guy, red flag. So ndio baadaye much later ndio nikaambia rafiki yangu, akaniambia, yani hata hukuulizwa jina, never. So wakamaliza kunywa chai, wakaenda church, mi nikaachwa nioshe nyumba. Unajua, wife material, umeenda kwa mother in law, lazima muonyeshe wewe ni bibi. Mi nikaosha nyumba mzima, na ukumbuke sasa nimepika breakfast, watu wamekula wameshiba. Haya, masufuria nazo hizo, alipikiwa samaki, alipikiwa ugali, vyombo zimejaa hapo, nikaosha. And then kulikuwa na maharagwe ilikuwa imeboiliwa hapo, tukakaranga maharagwe, nikachemsha mchele, tukakula, ndio tukatoka tukaenda nao because we were like doing a tour. Tukatoka tukaenda Oyugis iko karibu na Kisii town. So tukaenda Kisii town, tukachukua matatu ya Eldoret. Tukaenda Eldoret, ndio sasa nikamuintroduce kwa sister yangu. Sister yangu ametuandalia, amechinja jogoo mbili, amepika ugali. I think that guy kama alilearn, kama ni msharp angelearn hii kitu hiyo siku, how to welcome visitors. Si ati ni visitors wanakuja kuingia kwa nyumba wajaingia ati hao ndio wanapika. Ati yeye ndio mi ndio nashughulika kenye itakuliwa na kitu fulani, escort ya chai. If he's sharp, I hope that day he learned something. Anyway, si tumefika, sister yangu ametuandalia hapo majogoo mbili zimechinjwa, eh? Tumepika hapo, tumekula na ugali, tumeshiba, chai nini. Nikamuintroduce, tukalala kwa sister yangu Eldoret, and then tukashinda the following day, tuka travel back to Nairobi jioni. Imagine tukiachana na sister yangu, we met with a friend that alikuanga rafiki ya mama yetu sana before my mom passed on. Alikuwa best friend ya mama yetu sana, tunamwitanga mom. So mom alikuwa anafanyanga kazi Eldoret. No, no, sahi alihama anaishi Gilgil. So that time alikuwa anafanyanga kazi Eldoret. Mom alikuwa amekawia so many years hajaniona kuanzia 2002. Tangu mama, kwa burial ya mama yangu hakuwa iniona tena. Juu si mimi nilitokanga huko nikaenda kuishi Nakuru na the family that took me in. So alikuwa akaambiwa, alipigiwa na simu na Njeri the previous day, Lydia anakuja nini? Anakuja kulala huku, so kuja umuone. So akasema to meet in town. So tukameet na mom in town. So kwa 18 years mtu hajakuona, so mwezi harakisha conversation. Na tuko tu hapo kwa stage ya matatu za kurudi wapi? Nairobi. Imagine this guy starts getting angry ati tunachelewa kuenda. We have barely even talked for like 10, 15 minutes. Hiyo ndio kitu yenye huo mom alinotice. Amefura, amekaa na huko tu, ako tu hivi, anatuangalia angalia, ni kama ako na harakisha, ananiharakisha tuende. So baadaye ndio the following day sister yangu akaniambia, "Uko peke yako eh?" Mama hakufurahia vile mnaharakisha ati kuenda na venye hamjaonana, tunakaa chini tuongee, na kama umekuja kutuona, haraka ya kurudi home, yani juu hata ukitravel usiku, what's the problem? So mi sikuona any big deal, but I was like, hey, yenyewe sio poa. But yani alikuwa tunaenda akispittingi red flags kila mahali, red flags. Anyway, tukarudi home. So now fast forward to the current issue ya nini? Ya msichana. So mimi nikaona, kama huyu mtu bado ana dealingi na ex girlfriend zake, kila saa anashinda akichange majina za wasichana, contact names kwa simu, tukiwa na yeye kwa nyumba, this guy, his phone is always upside down. Hivi, like, screen ya simu si ni hii juu.
So ameiweka on DND ama silent, ameweka silent mode, alafu alikuwa anaekeleanga simu yake hivi kwa meza ama chini ya meza, kulikuwa na kale kambao ka chini. So you will never see him, anyone calling, you will never hear him speaking on his phone. Simu yake ma password alikuwa akishajua nimejua password anabadilisha. So mimi tukiwa tu pilika tumenyamaziana hiyo wiki, mambo yuko sawa because we haven't solved, mi lazima nijue ukweli. I got to talk to that lady. Nikachukua namba kwa simu, ni what happened? Nikachukua namba kwa simu yake, nikapigia msichana nikiwa job, nikamwambia, "Hey, sasa mi naitwa so and so, mi ni girlfriend ya 101 and nimeona mumekuwa mkiongea sana, and even last week mlikuwa mumeet muende mkaone Mary na Joseph, rafiki zetu common, mwende muwaone kwao because Mary is pregnant, but I just wanted to know what's the deal with you na 101." Akacheka. When I tell you guys, that lady laughed at me kwa simu. She like got an outburst of laughter. Laughter like ile kimadhara, ile madharau kunikejeli. Akanambia, "Na si umuulize aki. Sasa mimi ukiniuliza nitakusaidiaje? Si umuulize yeye." I'm like, nikamwambia mi nimemuuliza, but I just wanted to talk to you, a woman to woman, ndio nielewe situation venye iko, maybe na overthink ama tu nataka tu clarity. Akanambia, "Mi siwezi kusaidia, we muulize tu yeye." Guy, and she hang up. She hanged up on me. When I went to her as a woman kumuuliza what's the deal with her and my boyfriend, that lady laughed at me, alinikejeli, guy, sitawahi sahau. Na akaniambia nimuulize yeye, yeye she doesn't owe me anything, which is true, she doesn't owe me an explanation, lakini mbona unichekelee system, mbona unichekelee hivyo? Anyway, akahang up simu na akapigia boyfriend yangu simu akamwambia, "Your woman amenipigia, anataka kujua what's going on between me and you." Wacha niwaambie wadau, hiyo usiku sikulala, nilipigiwa kelele, niliambiwa venye nimestoop low kupigia mwanamke mwingine kumuuliza mambo ya relationship yangu, venye sitaipata mtu and atani respect kwa sababu siji respect, vile sitawahi, niko na ati na fantasy kwa kichwa yangu ya kupata mtu ako 100%, mtu ako perfect, vile mimi ni mudisrespectful na siwezi, kama siwezi amini partner wangu, I'll never get a partner. Yo, that boy stripped me off my dignity that day. Nililia for the first time in that relationship, nililia roho yangu, sijui nilisikia. Guys, when I tell you, roho huuma, unaona heartbreak, roho inaumanga, like unasikia ni kama hii roho inataka kutoka inyamaze ukufe. And do you know what's the worst thing that happened that night? I apologized to him about calling his ex-girlfriend to ask what's the deal between the two of them. Yes, I apologized for calling that woman. Nilimwambia, "Babe, I'm sorry, babe, I'll never do it again. Hata hii issue achana tu nayo, wacha ikae, mi nimekusamehea. I don't even want to know what is happening between you two. Baby, I'm sorry, forgive me. I'll never call her again." Kylie. Mimi, that guy, there is nothing he didn't do to me. Oh my God. Now that I remember it, that guy made me apologize about calling that lady. He made me promise him I will never call that lady again. He made me feel guilty about calling that lady to ask for information. Penye huko urambo na setani. Saitan! Guy. So afterwards, like after, so issue sikaisha, si nimeapologize nini nini. But deep down, my heart is not settled. I'm like, no, why am I living like this? Why have I given someone so much power over my life, over my heart? Like, mbona ni stoop this low ati kuvumilia mtu kama huyu mwenye hata mimi mwenyewe hani respect, hanioni kama mimi ni binadamu, hani respect to a point of just giving me information. Alafu mbona anani verbal abuse? You know, that is verbal and emotional abuse. To be honest, that guy has never hit me.
Hajai nipiga. Hiyo relationship is my worst relationship, but he has never hit me. But we emotional and verbal abuse. So my heart haikuwa too settled, nini nini. So mimi somehow things didn't go back to normal, and ilibidi ikafika tu mahali after a few weeks, juu tuko tunaongeleshana poa, hatuko tunaongeleshana. So unfortunately or fortunately, he lost his job like 2 or 3 weeks later after that incident. Aliacha, si yeye ndio alikuwa chef, so aliacha jikoni kama hajafunga equipments like air fryer, grill, hizo magas zinafaa kufungiwa kwa main switch ya stima because inatumia stima. So unafungia, kuna mahali kwa main switch unazima hizo vitu zote. So because he's always in a hurry to go home, sijui ama kupitia mahali ameet mtu kabla hajafika nyumbani, aliacha amedelegate, ati ameambia wa steward, steward wa jikoni. Steward ni wale watu wanasafishanga jikoni, wanaosha vyombo, in charge of cleaning, au cleaners wanaitwa stewards. Aliambia one of the stewards ati amzimie. So the steward, I think sijui alisahau ama what happened, juu mara wanasemanga ni ule soja wa usiku ilizimwa sana, ikazimwa mpaka wifi. So alienda maybe akawasha, kama akiasha wifi akaasha main switch yote, so fryer ikajiasha, grill ikajiasha, gas ikajiasha. So jikoni iliungua, jikoni ya job iliungua. No, ikuungua yote, but equipments mingi zili spoil, and I think our boss used like a million ku replace some things zenye zili spoil. So because hiyo ni too much loss, boss wetu alimvuta kazi. So the guy after 2 weeks akalose kazi, akalose his source of income. Na mimi huku nini, bado niko na ile story nimehold kwa roho yangu, just things just doesn't feel right. And I remember a few days before that I had told our common friend mwenye alikuwa anatusaidianga kusolve issues zetu, pia tulikuwa tunafanya naye job, nikaambia, "Hey manze, me I just feel like I can't get past this situation enye tume go through, him cheating, him still hanging out with his ex, anaenda kwa nyumba yake, mara wana plan ati kwenda kuvisit our common friend. How do someone plan to go visit your common friend with his ex? Na niambie ama hata naniambia it's not even right for you to hang out with your friends or with your ex." So nikamwambia, me I just feel like ending the relationship. Akaniambia, "Oh Lydia, if that's what you want, it's okay, me I can't stop you because wewe ndio unajua vile una feel." So already there was that plan to leave him. Sasa venye alilose kazi, nikaambia ule rafiki yetu tena, guy, sasa na already nilikuwa nimeplan kumwacha, na nikimwacha sasa hivi venye amelose kazi, sitakaa ni kama nimemwacha juu hana job. Akaniambia, "Lydia, you know what, the truth shall always remain that ulikuwa umeplan kumwacha even before lose kazi. It's unfortunate ame lose kazi, but you also have to go to do things venye heart yako inataka." So I was like, you know what, fuck it, me na break up na yeye. So one day nikakuwa home, nini, hatuongeleshani, amelose kazi, ako frustrated, ako stressed. The guy I think even almost went to depression, but me I didn't care. Venye yetu anijalingi feelings zangu, hata mi nilikuwa nimefika hiyo state like I don't care about what he's going through, how he's feeling, because of your story, oh sorry, because of your story ya job, hiyo story ya fire, kuchomeka jikoni, kuchomeka, hatujai kukua tukuwaikaa chini na yeye kudiscuss. Mi nilikuwa nasikilia story job. So akanikawisha siku moja, sijui alikuwa amezoea kulala nje. So the guy, nakumbuka kuna ile curfew ya 6, sijui ika extend to saa 1. So this guy alikuwa anakaa, tunakaa kwa nyumba, unamuona tu amevaa viatu, amechukua simu yake, ametoka, ameenda, atarudi kesho asubuhi. So akili yangu the more nikaanza kufikiria, oh, maybe anaenda kulala kwa hiyo ex girlfriend wake. Na mi alikuwa nadhani nitamuuliza. He did it thrice, mara tatu hakulala, siku tatu zikifuatana hivi. Alikuwa anakuja anashinda mchana, ikifika jioni anatoka anaenda kulala sijui wapi. And hapo ndo nilijua, by the way, hii hata siwezi samehea, hii siwezi ongea tena na sitamuuliza kitu yoyote. So one day ametoka kwa one of those sleepovers zake, alikuta siko kwa nyumba na alikuwa anajua day niko off. So mimi nilikuwa nimeenda salon, akanipigia simu akaniuliza, "Eh, sasa poa. Uko wapi?" Nikamwambia niko salon. Nikamwambia unakuja? Nikamwambia eh. Aya, sasa nilikuwa nataka ukuje tuongee. Nikamwambia sawa, nakam. So mimi nikamaliza salon, nikaenda home. This guy akaniuliza aje ati venye real relationship si feel poa venye inaenda, kama kuna kitu unataka kuniambia wewe niambie tu, cause It is not a good state yenye tunaishi pamoja na tuongeleshani. Mi nikamwambia mi I want a break up, nataka tuachane. And the guy was like furious. Alijam, alikasirika. But akaniambia ni sawa, chukua vitu zako uende, leta hiyo key. So si unajua ni padlock tu, ni ile tu mtu anachukua key alafu ukitoka tu ufinye padlock. Imagine this guy has the audacity mpaka kabla nitoke anaacha amezimia stima kwa main switch. Na stima ni token yenye mimi nilikuwa nimeweka. Anazimia stima kwa main switch. Akaniambia nibebe kila kitu yangu, nikitoka nikampea mpaka ufunguo ya gate, nikampea ufunguo yangu ya spare key yenye mimi nilikuwa nayo ya nyumba, akaenda. So nikitoka ni tu nikufinya padlock. So nikapigia beshte yangu anaitwa Kellen. Kellen, I love you so much and thank you so much for helping me, because Kellen amenisaidia mara mbili. I'll give you a story time ya ule ex girlfriend ya ex boyfriend, sorry, ex boyfriend yangu mwingine tulipatana Facebook. Anyway, so nikapigia Kellen nikamwambia, we kimeumana, mi I need somewhere to stay. Akaniambia come. Nikamwambia si ukuje ukinichukuanga ukujie na gari juu hapo hivyo kwa stage yetu kuna magari zilikuwa zinasimamanga hapo Noah za transportation, unaweza hire for transportation. So akakuja akachukua no, akahire gari moja akakuja nao tukaweka vitu. Kile akaniambia je, so tulikuwa tumebuy TV na 101 43 inch LG. Hiyo TV bado ndio niko nayo kwa nyumba yangu. Akaniambia jina hii TV Lydia, we TV yako ilivunjika. Ni mnyinyi wawili, ni yeye alivunja akibeba mattress kutoka kwa bed. Mbona unamwachia TV na wewe alikukuta na TV, mbona wewe umwachie? Alafu hiyo TV hiyo LG yenye tuko nayo tulikuwa tumetoa pesa nusu nusu. Mi I think I remember nilitoa pesa mingi kumliko. Hiyo TV tulinunua 39K LG 43 inch. So mi nikampeanga ATM card yangu akatwanga I think 22K. Mshahara yote ilikuwa end month. Akalitishanga TV. So hiyo TV nikasema ai, by the way, kile akaniambia sio poa uache, mbona uiache na wewe alikukuta ukiwa na TV, alafu sasa hii wewe alikukuta ukiwa na kwako, sahii hata una kwako, unaenda kuomba kwa kuishi, yeye tu bado umemwachia nyumba ako comfortable nini nini, mbona umwachie? Guys, I carried everything that I owned from that house. Nilibeba hiyo TV, nikabeba bed yangu, au bed na mattress nilikujia baadaye after amehama, akaniambia niliacha bed huko na mattress, endea kama unataka. Nikabeba duvet zote. I didn't go duvet tatu ama mbili. Nikabeba zote. Mi sikuwa nataka kujua kirudi atalalia wapi. Juu duvet zenye nilimkuta nazo nilitupa juu zilikuwa chafu. And then your mentality like wasichana wangapi wamelalia, just didn't like it. Nilikuwa nimezitupa zote. Guys, nilibeba duvet zote, manguo zangu, vyombo zenye nilikuwa nimenunua, ile gas yangu moja, even food shopping. Sasa mimi naenda kuishi kwa wenyewe na pia lazima ni contribute kitu kwa nyumba ya wenyewe. Nilibeba mpaka food shopping yenye nilikuwa nimefanya na TV. And the guy got mad. Venye alirudi kwa nyumba, I think the following day akanitext. Akaniambia I am so heartless, I have no humanity, sina respect. Yani nimemwachia hata kitanda, hata maana kitu ya kujifunikia, nimebeba mpaka chakula, amenunua mboga ati aende apike, amekuta hakuna mafuta ya kupika. I was like, you know what? Si unaendanga sleepover? Miss, although sikuwa jibu hizo messages, but kichwa yangu ilikuwa like, why you complaining? Uko na manyumba mingi za kuishi Nairobi. You don't even need that house. Mi mwenyewe sina hata kwa kuishi, but umenifukuza kwa nyumba yako enye hata haulipangi. Juu hiyo mwezi ni mimi nililipa rent. Unakumbuka alifutwa job. So after amefutwa job, na hii story ili happen like 2 or 3 weeks later. Hii ya kuachana sasa. So I'm like, hata hii mwezi ni mimi nimelipa rent na bado unanifukuza. Hey, alafu nataka mimi nikuachie vitu zangu after hiyo disrespect yote umenifanyia, kwenda hata siku hizi sijui alikuwa analala wapi, maybe alikuwa analala kwa old dem. I just didn't care. So mimi my relationship ikaisha, tukaachana for months, miezi mingi. Then guess what guys, tukarudiana. Yeah, me and my boo go back because he said he has worked on himself. He now is a better man. He knows now better. He has learned his lessons. He has changed. Now he will love me. He will protect me. He will be faithful to me. And now he's ready for marriage. Yeah, my baby told me all that.
And you know, mi ndo nili reach out kwa huyo guy. Aki mimi, aki I think nilikuwa tu in a very bad state. I reached out to him, nikamtext, nikamuuliza, how do you, juu mi nilikuwa nakatiwa na wanaume nashindwa kuingia box na feel kama na cheat on him. Guys, you know, ndio na mi najuanga sio rahisi ku break up na mtu. Like nilikuwa nakatiwa na wanaume, I feel like na feel ni kama na cheat on him. Like nashindwa ku move on kabisa, nashindwa tu ku open my heart for someone else. So mi siku moja nikajiambia, wacha tu nimcontact nimuulize ye aliwezaje kumove past hiyo heartbreak na kuallow yani another woman, another person into his life. We ujinga, ati unatafuta, inaitangwa kutafuta nini? Sijui inaitangwa kutafuta nini. Imagine the guy told me, si to meet ni tuongee 101 instead of just chatting on phone. He's a smooth talker. So nikamkaribisha kwangu that time after 20 days after nilimove na rafiki yangu, because alikuwa anathreaten beshte yangu mpaka ati atatupeleka polisi juu tumemuibia TV. So my friend Kellen was not comfortable housing me and I felt like pia ninamweka kwa under stress mob. So nikatafuta, nikachukua loan, nikakopeshwa do na mtu, nikachukua nyumba. So nikapata nyumba mahali ka bedsitter kapoa ka 10K, nikahama. So after 20, tuliachana na yeye 1st June, 1st June tarehe 1, and date 20 hiyo the same month June nilikuwa nisha moving into my own house, nimenunua nunua tu vitu. So after a few months kumcontact already, nikamwambia hata niko na nyumba, come. Na yeye juu alikuwa asharudi kwao, wanakuanga na nyumba Ngumo Estate. So yeye alikuwa juu ya joblessness na nini, alirudi kwao. Kwao like waliachiango nyumba yeye na sister yake juu wazazi wake walipasingi, so wanakuanga na hiyo nyumba. So yeah, ndio nakwambia mtu hakuwa na anything to lose. Angetaka hata kuniachia ile nyumba angetoka tu aende, but alikuwa tu anataka kunimess. So mi akakuja tukaongea and me my man, thank you to my man, tukarudiana. Kurudiana a few weeks in, akakujanga on a Sunday, akakujanga na rafiki yake ati kuja kunisalimia, rafiki yake akuwa na gari. Tukameet ka joint fulani hapo home. Sasa tukiwa ndani tumeketi kwa meza, akaniambia, babe, unajua sister yangu alikuwa ameniambia nirudi home na broccoli. Ndio nataka kupika supper. Sasa hiyo ni kitu saa 1 jioni. Naambia, ai, leo ni Sunday, utapata broccoli kweli? This guy akafanya ndio tutafute broccoli, ni tukakosa. Tukarudi ndani yako kachuom. Sasa after a few minutes akaniambia, hata sijapigia sister yangu kumwambia nilikosa broccoli na maybe nitachelewa kwenda home, ndio planning kitu kingine ya kupi. Sawa, nikamwambia ndaongea na simu. So akaenda kupigia sister yake simu nje. Kukakaa nika notice, huyu mtu kwani hii simu ina take how long? Wacha nimwende nimwangalie. So from entrance ya hiyo place alikuwa ameface kwa barabara. So ukitoka nje from that place hakuoni juu mlango iko nyuma. So mimi nikasikia ati sijui ako kwa call, ati yo sijui nini babe. Asa nikamwambia, nikamtap kwa shoulder, nikamwambia nani unaita babe? Sasa ile unajua vile mtu ameshika simu hivi alafu anaangalia nyuma, so ameexpose hivi simu, ukiwa hivi unaweza soma. So mimi nikasoma simu imeandikwa Kanini. I was like, na najua jina ya sister yake na najua hata venye amemsave. Simu hivi screen imeandikwa Kanini. Nikamwambia huyu ni nani? Mbona unamuita babe? Ni nani huyo? Aka hang up. Mi nikarudi kwa hapo ndani nikachukua sweta yangu. Na kulikuwa kunanyesha, nikachukua sweta yangu. So kumkuta nje akaniambia tuongee, tuongee cha basi nikwambie ni nani. Sasa umejam tena, badala watu usikize kenye nakwambia nini. Akaambia ubeshte yake atusaidie ufungue ya gari tuende tukae kwa gari tuongee. Sisi tukaenda kwa gari. This lady called again because unakumbuka nimekuta wakiongea aka hang up. She called again. Nikamwambia kama unataka nikuelewe huyu ni nani, just pick the phone, weke loudspeaker muongee, nisikie. Ati hapana babe, wacha tu nikwambie ukweli dem, venye tulikuwa tumeachana na wewe tu ni dem nilikuwa nimeanza kuflirt flirt na yeye. So amenipigia tu simu ati after nimemaliza kuongea na sister yangu sijui nini nini. Nikamwambia mna flirt na mtu na bado unamuita babe? Hiyo ni kuflirt ama ni relationship already? See, the fact that you're calling someone babe, it's already ishaenda, ishatoka kwa kuflirting kaenda the next stage. Huyo dem hiyo akapiga mara moja, huyo akuchukua akapiga mara pili, nikamwambia if you want us to solve this issue, pick this call. Akakataa kupick. Guys, I just opened the door of the car na nikakimbia. Kulikuwa kunanyesha.
Nikakimbia, uzuri ni karibu home, ni kama 100 meters from my, ilikuwa 100 meters from my house kwenye saa nilikuwa naishi previously. Nikakimbia kwa mvua, aki nililia, nililia, nilisikia vibaya. From that day I swore I would don't want anything to do with that guy. I don't want to ever see that guy. I nilimblock, and up to today, up to today sijai unblock huyo mtu. Na hata sijai kutana naye, hata I don't want to know whether he's still alive ama he's dead, because that was it for me. Like, hatuwezi go back and forth, back and forth, cheating, cheating. Una cheat hadi lini? Mpaka msee unaita mtu mwingine babe kwa simu tukiwa na wewe hapo. Ah, hapana. Hapana. So hivyo ndivyo nilipewa character development na my Luo ex-boyfriend. Yes, he's a Luo by the way. Sijui kama nilikuwa nimewambia. And nililialia miezi kadhaa, but I knew it was time for a new chapter, and I've never looked back. Never, ever, ever. And later on ndo nilirealize kumbe hata time fulani alikuwa amekaa msa after tumerudiana, kuna time fulani alikuja home usiku kitu saa 8 kwangu, kitu saa 8, na akakuja na ka Monster, tunajua ile energy drink ya Monster. Nikamuuliza, "Kwani ulikuwa wapi?" Akaniambia alikuwa outside catering. That time alikuwa anafanya na kampuni fulani ya outside catering. So ndio later nikarealize kumbe alikuwa bash ya girlfriend yake mwingine anaitwa Lydia. Na yes, later on after vile tulianza ku have issues nini na nini, ndio nilijua ule Lydia, ule wa birthday story ikianza, ule wa birthday, kumbe they were not in a relationship, but they were having some affair, like they were having sex, casual, sijui nini nini, but I don't know if they were in a relationship, honestly. Siwezi ati close out that possibility, but niliambiwa, but wali, sasa after huyo dem alirealize mi na huyo boy tunafanya tu mambo hivi, akajitoa. Na pia aliachanga job hiyo place, aliresigningi I think 3 months after tumework pamoja. So yeah, this guy could even attend his other girlfriend's birthday parties, na tuko na yeye, na mimi nimemgoja home, nimempikia, nashinda nikimpigia simu, kumbe nadhani ako job, juu hakuwa anachukua simu, nadhani ako job, kumbe hayuko job, ako birthday ya girlfriend yake. Na mimi nimemngojea home, nimempikia. Even sometimes walikuwa wanaendanga out na marafiki zake, and then hachukui simu. Literally simu haitachukuliwa ama itago mteja. Ukimuuliza kwa nini, anasema oh, aliblack. Ndio later on nikakuja kudisclosiwa na marafiki zake, kumbe alikuwa na mademu wengine hizo parties. Yani nilirealize vitu mob later afterwards, and I was like, kumbe hata nilikuwa nimeupgrade huyu boy. And then guys, guess what? Nikajuanga sura ya ule Eve venye anakaa. Nikaonyeshangwa na Mary, you remember the friend? Akanionyeshanga, "Lydia, aki sijui una worry about. I wish ujue huo dem vile anakaa, huyo Eve." Ah, kuonyeshango Instagram handle ya huo dem, I was like, shit, this boy is cheating on me with a downgrade. Like, no, si kwa ubaya, but kama una cheat, cheat na mtu mwenye hata nikiona hivi, hata mi nitasema, enyewe, enyewe somehow uko justified kucheat, lakini unanicheat na mtu that guy, no, that guy, no. That's why I say mimi mwanaume wa kucheat ni wa kucheat. Ataona tu kitu yoyote enye anaweza cheat nayo and he will cheat. It's not about sijui mtu ni mrembo kukuliko, it's not about sijui mtu ni light skin kukuliko, sijui aje. Men will cheat with anything and everything that as long as wanaweza ejaculate. Literally, as long as a man can hit something and ejaculate, they'll cheat. That's what I know. Anyway, tuliachana with the guy. Then akasambaza mambo kunihusu, akasema mi nilimuiba TV, akasema mimi nilimfanya arudi nyuma sana kwa sababu alikuwa analipa bills na mimi simsaidii kulipa bills za home. Ati so na mimi eventually ati nikasave enough nikaweka biashara. He doesn't even know how I started my business. So akasema, oh, juu mi nilikuwa namtumia money wise, so that why hata hakuwezanga kusave do enough ndio hata yeye ajisaidie kwa sababu he was paying the bills. Hey, nikijua kenye mambo yenye huyu mtu nimefanyia, mpaka tunaenda out na mabeshte zake, mabeshte zangu, mi ndo nalipa bills zote. Namwekea do kwa M-Pesa ndiye alipe, ndiye akae mwanaume. Like, the things we do for men, the things we do to boost men's ego. Hapana, hiyo hapana, I can never again. So yeah, that's the character development of the year.
So guys, comment down below umelearn nini from me, from the story. What is your take home? Kwa sababu we najua siko peke yangu. These women have shown us dust pepe, wametuonyesha mambo, eh? And kindly guys, remember to subscribe, follow me on my Instagram, on my TikTok at lydiawanjiru.ke, and like this video, give it a thumbs up, ntashukuru sana. And also remember our shoot location is at Edmo Suit. This is a two-bedroom apartment. Unaweza hire kama Airbnb for a staycation, a few days stay, ama mnaweza co-share. Like they also do a long term basis Airbnb services, and they are all serviced apartments. Huku ni fully furnished apartments. And until next time, bye.